E24 Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa E24 Online TV popote pale ulipo kwa hivi sasa, usisahau sana kusubscribe, kulike, comment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Taarifa kubwa kwa hivi sasa inayozungumzwa na watu wengi inawapa maswali mengi sana kuhusiana na Bernard Morrison kuweza kufungiwa michezo mitatu na kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Sasa watu imeibua maswali mengi sana, lakini Bernard Morrison hadi hivi sasa hajazungumza jambo lolote kuhusiana na faini hiyo. Sasa watu inawafikirisha kwamba je, Bernard Morrison kosa lipi ambalo linamfanya kuweza kupigwa faini hiyo na kwa nini makosa mengine hawapigwi faini? Sasa ukitazama namna jinsi ambavyo bodi kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania, maanake nani faini hizi zinakuwa zinatoka kwenye bodi, kwenye kamati ya maadili kwenye shirikisho la soka Tanzania bara maarufu kama kamati ya masaa 72. Maanake kamati ya masaa 72 inapoketi na kuzungumzia matukio yote ya raundi ya kwanza, maana yake kwamba lazima inakuja na majibu yaliyo sahihi na kuweza kutoa faini za hapa na pale kuhakikisha kwamba tunadumisha soka letu. Sasa Bernard Morrison ni kitu gani ambacho aliweza kupigwa faini kwenye game yao dhidi ya Azam, game ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Sasa Bernard Morrison alionekana kumchezea madhambi ama kumchezea ndivyo sivyo mchezaji wa Azam FC Sambade Albajan, ambapo ukiangalia namna jinsi ambavyo mwingiliano ilivyokuwa kwamba beki wa klabu ya Azam FC wakati anaenda ku tackling ule mpira, maanake mpira ulikuja wa hewani. Sasa baada ya kuja wa hewani akautuliza kifuani na akaweza kutako chini. Sasa baada ya kupiga chini Bernard Morrison na yeye huyu hapa. Sasa baada ya kuingia Bernard Morrison, namna jinsi ambavyo aliingia kwa mchezaji mwenzake aliingia vibaya, kwa sababu ule mpira aliopiga mchezaji wa Azam FC ukatoka nje. Baada ya kutoka nje, sasa staili ya kuupiga ule mpira, maana yake tayari mchezaji huyu tayari alikuwa ameshagusa chini mkono mmoja. Sasa kama anavyofanyaga Henock Inonga kupiga tackling za hapa na pale. Sasa baada ya kupiga tackling na Bernard Morrison alikuwa anawania ule mpira. Sasa ikabidi Bernard Morrison mchezaji wa Azam FC akadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, Bernard Morrison alimkanyaga pajani. Sasa kitendo kile cha kumkanyaga pajani tayari mtu alikuwa tayari ameshadondoka, alafu Bernard Morrison alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumpita bila kuwa na friction yoyote. Sasa Bernard Morrison alichokifanya akamkanyaga kwenye paja. Baada ya kumkanyaga kwenye paja, ikaonekana kwamba Bernard Morrison kacheza madhambi ambayo hayana uradhima. Sasa unapocheza madhambi ambayo hayana uradhima, lazima wewe mchezaji ambaye umemchezea hivyo, lazima kamati ya masaa 72 iketi chini na kuweza kulijadili tukio hilo. Sasa watu wengi sana kwenye gemu ile walijifikiria sana, kwa nini mwamuzi hajazungumza kitu chochote ama hajaonyesha kadi yoyote ya njano ama kadi nyekundu? Maana yake mwamuzi alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa kadi nyekundu kutokana na kwamba kitendo alichokifanya, kitendo kilikuwa kinaonekana amekusudia, kwa sababu angekuwa hajakusudia maana yake kwamba isingekuwa huyu mchezaji wa Azam FC pengine amedondoka ama Bernard Morrison angepita bila kumkanyaga, kulikuwa na uwezekano mkubwa sana, lakini Bernard Morrison alimkanyaga, lakini na yeye akajidondosha. Sasa baada ya kujidondosha tayari inaonyesha dhahiri kwamba Bernard Morrison kitendo kile alikuwa amedhamiria. Kwa hiyo Bernard Morrison ndio kitu ambacho kimemfanya hadi hivi sasa kuweza kufungiwa game tatu na kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Lakini ukitazama Bernard Morrison, matukio kama haya mara nyingi anakuwa anafanya sana. Hata wakati akiwa ndani ya klabu ya Simba tuliona alipigwa faini za hapa na pale, lakini pia amerejea ndani ya klabu ya Young Africans mara mbili akiendelea kupigwa faini za hapa na pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kidogo kisaikolojia anakuwa kama vile mwepesi sana wa kupaniki kwenye jambo au anapofanywa vibaya, lazima mchezaji huyo amekuwa na uwezo wa kuweza kumrudishia. Maana unapofanywa vibaya ni lazima mchezaji Utulie, usijibu chochote. Maana unapojibu ama kuonyesha majibizano ya pande zote mbili, maanake wewe ambaye umemrudishia jibu lazima utapata kadi, aidha kadi ya njano ama aidha kadi nyekundu kutokana na kitendo ambacho umekifanya. Kwa hiyo Bernard Morrison kuanzia game tatu, kwa hiyo kwenye game ya Simba hatocheza. Michezo yote ya NBC Premier League mitatu hatocheza, lakini pia kuweza kupigwa faini hiyo ya shilingi milioni 1. Sasa unaweza ukajifikiria kwamba Bernard Morrison kupigwa faini ya shilingi milioni 1 na kutokucheza game tatu, nini hasara ndani ya klabu ya Young Africans? Kwangu mimi nikitazama, hamna ya hasara yoyote ndani ya klabu ya Young Africans kutokana na kwamba nafasi ambayo anacheza Bernard Morrison, kuna mtu anaitwa Jesus Moloko, kuna mtu anaitwa Tuisila Kisinda. Hawa wachezaji wawili wana nafasi kubwa ya kuweza kucheza nafasi ya Bernard Morrison. Kwa hiyo ukitazama Bernard Morrison na mazingira ambayo anajitengenezea kwa sasa hivi, maanake tunaona mazingira ambayo ya kusugua benchi kama ilivyokuwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Morrison ya kwangu mimi kurejea mara ya pili ndani ya klabu ya Young Africans, maanake angeendelea kuonyesha nidhamu kubwa sana, nidhamu ambayo ilipaswa sana aonyeshwe kutokana na kwamba nafasi anayocheza kuna wachezaji almost wachezaji watatu. Sasa unapocheza nafasi moja wachezaji watatu, unapofanya vizuri vibaya, lazima unakosa nafasi ya kuweza kuanza kwenye first 11 kwa sasa hivi. Maana unapopigwa mechi tatu ama kusimamishwa mechi tatu mfululizo, maana yake huna mechi fitness. Sasa unapokosa mechi fitness, mwalimu hawezi akakuamini kuweza kukuanzisha kwenye game ijayo. Kwa hiyo Bernard Morrison kwa sasa hivi bado anapitia nyakati ngumu sana sana sana, kutokana na kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho chenye ubora mkubwa. Kikosi cha Yanga msimu uliopita kimeperform bila kuwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo hasara inabaki kwa mchezaji mwenyewe Bernard Morrison pamoja na kamati ambayo imemwajiri Bernard Morrison ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ukitazama kwa uhalisia, Bernard Morrison inapaswa sana kuendelea kuzidisha nidhamu kwenye kila mchezo, kwa sababu amekuwa na madhaifu ya nidhamu Bernard Morrison, japo tulimwona Profesa Nabi kocha wa Yanga alizungumza ana nidhamu kubwa sana sasa hivi mazoezini, lakini tunaangalia kwenye dakika 90 kidogo inakuwa ni changamoto kwake kuweza kuhimili mikiki ama mikiki mikiki hapa na pale, lakini pia pressure ya mchezo. Lakini ukitazama namna jinsi ambavyo kamati imekaa na kutoa ufafanuzi, maana yake kwamba iko tunaweza kusema iko ina ukweli ndani yake, kwa sababu kutokana na kitendo kile ambacho kiliweza kufanyika. Lakini watu wengine wanahoji kwa nini matukio mengine hayajaweza kutolewa ufafanuzi. Matukio mengine ukitazama matukio ya Albano Mtenje na Yannick Mbangala, tuliona tukio lile walipigwa faini, lakini pia alisimamishwa, hakupigwa faini mchezaji yoyote, japo alionywa tu, lakini mwamuzi wa game ile aliweza kupigwa faini na kusimamishwa michezo. Kwa hiyo ukitazama namna matukio yanavyokuwa yanajirudia rudia, ni matukio ambayo tunaweza tukasema kwamba si matukio ya ulazima, yaani ni mtu kaamua kumfanyia hivyo kutokana pengine amemzuia kutokushambulia mara kwa mara, ama pengine ameshindwa kuweza kumpita, ama kitu kingine labda ni nje ya uwanja. Huwezi ukajua nje ya uwanja majibizano pengine alianzia nje ya uwanja, pengine tangia kitambo, pengine msimu uliopita alishawahi kumchezea mwenzake madhambi naye akaamua kurejesha. Haya matukio huwa yanaanzia nje ya uwanja, lakini anakuja ndani ya uwanja mtu anafanya kitendo ambacho si cha ungwana, haipaswi kuweza kufanya vitendo ambavyo si vizuri sana. Kwa hiyo Bernard Morrison hadi hivi sasa ni mchezaji ambaye bado anafikiria kwamba ni kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba ana maintain status yake ya uchezaji, lakini pia ana maintain nidhamu na pressure ndani ya uwanja. Ndio kitu ambacho kidogo kinakuwa kinamponza. Lakini ukitazama hasara kwa Yanga, hamna hasara yoyote. Pengine tunaweza kusema kwamba kwenye benchi la ufundi la klabu ya Yanga, lakini pia na yeye mchezaji pia kuwa kujitengenezea mazingira ambayo ni magumu kutokuaminika sana kwenye kikosi cha kwanza. Lakini tulikuwa tunaona Profesa Nabi anamchezesha dakika 45 kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili, tunaona ana perform vizuri. Kwa hiyo Morrison kikubwa zaidi kwanza organization ya kwake kama yeye, maana yake mchezaji kama Bernard Morrison ana wakili wake, ana meneja wake. Sasa meneja wake na wakili wake ni muda mwafaka kuendelea kumjenga mchezaji wao ili kusudi kuweza kuwa na nidhamu, kwa sababu ukiangalia rekodi yake toka alikotoka Afrika Kusini, Hadi sasa hivi yuko Yanga. Ametoka Afrika Kusini akiwa na akionyesha utovu wa nidhamu. Ndio maana hadi sasa hivi Bernard Morrison kukanyaga Afrika Kusini haruhusiwi kutokana na nidhamu yake. Maana yake kwamba hata wakati Simba anaenda Afrika Kusini, Bernard Morrison alikuwa anamwacha Dar es Salaam kutokana na nidhamu ambayo alionyesha pale Afrika Kusini. Kwa hiyo ana utovu wa nidhamu ambao kidogo unampa nyakati ngumu sana kuhakikisha kwamba yeye anaendelea kucheza kwenye soka la kulipwa, aidha hapa Tanzania aidha nchi zingine. Kwa hiyo Morrison changamoto kubwa kwake ni utovu wa nidhamu, ndio kitu ambacho kinamshambulia sana hadi hivi sasa. Kwa hiyo wanasaikolojia, management ya mchezaji kuweza kukaa naye pamoja na management ya klabu kukaa naye kutoa ushauri wa hapa na pale kusudi kuwa na nidhamu ambayo inayopaswa kwenye soka.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.